Story now, a post-mortem conducted on the body of Nakuru Dr. James Gakara could not immediately identify the cause of death for the 54-year-old doctor, who was also suspected of killing his two children. Government pathologist Titus Ngulungu says that samples have been taken from further and for further analysis before a conclusive report is given. The family of the doctor is now at liberty to bury the gynecologist and also alongside his two children, even as detectives struggle to open the lid on what might have transpired before they met their demise.
Tuko hapa katika mochari ambao tumeweza kumaliza postmortem ya ndugu yetu na imeweza kukamilisha sasa hivi, lakini ripoti ya postmortem tutaingojea kwa sababu iko under kwa DCIO na madaktari pia. Kwa hivyo baada ya kumaliza ripoti yao tutaweza pata majibu. Kama kawaida sisi yes, tumeweza kuweko, tumeweza ku identify mwili na process wakaweza kufanya na wakaweza kumaliza kwa njia iliyo nzuri.
Tulichunguza miili ya wale watoto na according to the examination hatukupata any anatomical cause of death, lakini kile tulipata tu ni a prick on the body of the children. Walikuwa na pricks, lakini unajua saa hii hatuwezi kujua kama ni yeye ni za madaktari, lakini hata hivyo tumechukua organs na tissues na zinapelekwa kwa maabara ya serikali ili kubaini kama kulikuwa na kitu yoyote ambacho kilikuwa.